Ni wa thamani zaidi. Amenena, pokea kwa jina la Yesu. Kila unachokistahili, inawezekana ukupata elimu sio sababu yako. Wao ni wazazi pengine walishindwa kulipa ada 20,000.
Basi ninamshukuru Mungu, yeye anayetupa uzima, yeye ambaye hana upendeleo, kwa kunipa kibali kusimama tena madhabahuni maha. Najua ni kwa neema yake, si kwa akili zangu wala akili za binadamu. Kama ingekuwa akili zangu nisingepata nafasi hii, au ningeipata hata Jumapili iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimshukuru baba yetu askofu kwa kunipa kibali kusimama mahali hapa. Mungu wa mbinguni ambariki sana. Bwana asifiwe. Nichukue sasa nafasi kukualika kujifunza maneno ya Mungu. Lakini kabla hatujaenda kujifunza maneno ya Mungu, pengine unaweza kuwa hunifahamu jina langu, naitwa nani? Mimi naitwa Eliazali Charles, nampenda huyu Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Leo nikuombe ukae kama mwanafunzi darasani. Mwanafunzi anapokuwa darasani anakuwa makini kusikiliza somo ambalo anafundisha mwalimu. Ni ukweli usipokuwa makini hutaelewa. Pengine utashindwa kuuliza swali lakini hujaelewa. Ukiwa makini tutafundishana machache lakini utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuombe Mungu. Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe mwenye uwezo kupita vitu vyote, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na kunipa kibali kusimama tena madhabahuni pako, kusimama tena mbele ya kondoo wako, kusimama mbele ya wanafunzi wako. Mungu uishie juu mbinguni kupita mbingu zote, jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe milele hii na milele ijayo. Na wewe tu Mungu unayetawala, hakuna Mungu kama wewe. Mungu uishie milele. Ninakualika sasa mahali hapa, naomba neema yako na utukufu wako zikashuke mahali hapa Bwana. Roho wako ambaye ni mwalimu zaidi ya walimu ashuke ndani ya mioyo yetu, atufundishe. Mimi niwe chombo tu, niwe kama supika, e Mungu wangu, wewe unitumie kadri utakavyopendezwa. Roho wako Mtakatifu aniongoze, nisipunguze wala nisiongeze. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, tunavyokuomba unasikia na unatenda, e Bwana. Haya machache niliyotamka najua yamepata kibali machoni pako, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, amen. Mshangilie Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba leo tujifunze maneno ya Mungu kwa somo linaloitwa Roho ya Maarifa na Hekima ya Mungu. Kama unaandika kichwa cha somo, andika Roho ya Maarifa na Hekima ya Mungu. Roho ya Maarifa na Hekima ya Mungu. Lakini kwa nini ni kichwa cha somo kinasema hivyo? Yapo maarifa na hekima ambayo sio ya Mungu, na yapo maarifa ya Mungu na hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni nini na maarifa ni nini? Ni mambo mawili ambayo tunaenda kujifunza, lakini katika hayo mambo mawili tutajikita sana kwenye neno maarifa. Na ni kwa nini tutajikita kwenye neno maarifa? Maarifa ndiyo yanayosababisha kuzaa hekima. Maarifa ndiyo yanayosababisha kuzaa hekima. Maana yake maarifa yanaleta matokeo ya hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukifuatana na mimi vizuri Kuna kitu utajifunza. Naomba moyo wako uweke mbele za Bwana, uwe wazi na unisikilize vizuri. Sitachukua muda mrefu, nitachukua dakika chache, lakini uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema roho ya maarifa, roho ni huyu, ni mmoja tu, lakini huyo roho ana mambo mengi zaidi ya moja. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Wakorinto sura ya 12 na mstari wa kwanza. Msomaji wangu mama yetu askofu, naomba ushike Biblia na usome hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa kwanza. Na wewe ulioko huko, fungua Biblia yako, angalia kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa kwanza.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena, kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Endelee.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule.
Amen.
Amen.
Simama hapo mama askofu. Biblia inasema basi kuna tofauti katika karama, bali Roho ni yule yule. Basi kuna tofauti katika karama, lakini Roho ni yule yule. Hebu endelea hapo chini tena tuone Biblia inazungumzaje.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu mmoja apewa neno la hekima na mtu mwingine apewa neno la maarifa, lakini ni Roho huyo mmoja anayetoa hizo karama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini maarifa ni nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Wanatheolojia ukiwauliza swali hilo, kila mmoja atakukwambia kwamba maarifa ni kitu fulani na ni kitu fulani na ni kitu fulani. Pengine unaweza kupata majibu tofauti tofauti, lakini lazima yataenda tu sehemu moja. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa tutajikita katika maarifa, tutaangalia maarifa ya Mungu na maarifa yasiyo ya Mungu. Maarifa ya Mungu na maarifa yasiyo ya Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Naomba nitoe mfano huu na usikilize vizuri na uelewe. Hiki si mnakiona ni kikombe. Ninataka nikufafanulie maarifa yakoje. Pengine unaweza kuwa na wewe unayo maarifa lakini hujui kama unayo. Na yawezekana hiyo roho ya maarifa huna. Basi uanze kuitafuta. Hiki ni kikombe. Naomba mtumishi wa Mungu ufungue maji mahali hapo. Nataka huyu mtumishi wa Mungu aweke maji kwenye kikombe. Na haya maji yaliyoko kwenye kikombe Yataingia kwenye mkono wangu. Ni maarifa. Utashangaa unasema, sasa yakiingia itakuwaje? Ni maarifa tu, wala sio dawa wala maombi, ni maarifa. Haleluya.
Amen.
Nisikilize kwa makini. Umefungua maji. Haya maji anayoweka nataka yaingie kwenye mkono wangu huu ulioshika. Haya, weka kidogo kidogo. Kidogo kidogo, natosha. Bwana asifiwe.
Amen.
Wote si mmemuona ameweka maji kwenye kikombe? Si mmeona amemimina maji kwenye kikombe? Sasa haya maji mimi sasa nayasikia yanaingia kwenye mkono wangu. Unakubali? Nimekwambia tunajikita kwenye somo la maarifa. Haya maji, kwa sababu mimi najua maarifa ya kuyaweka kwenye mkono wangu, wakati anapomimina utashangaa maji yanaingia kwenye mkono wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nayasikia yanaingia kwenye mkono wangu. Najua huwezi kuamini, lakini kama ameweka kwenye kikombe, kama yapo si nitamwaga, mtayaona, si ndio? Kama hayapo yameenda wapi? Utabisha kwamba hajaingia kwenye mkono? Nauliza swali, tuko tunajifunza. Haya maji yamewekwa kwenye kikombe na yamemiminwa kwenye kikombe ili yaingie kwenye mkono wangu kwa maarifa yangu nayo yajua. Sasa nitakapomwaga na yasionekane haya maji, utasema hayajaingia kwenye mkono wangu, yameenda wapi? Nimeyanywa? Si yatakuwa yameingia? Haleluya.
Amen.
Tujifunze maarifa kama watu tuliookoka. Maarifa yanaweza yakakutoa kwenye hali mbaya ya maisha yakakupeleka kwenye hali nzuri ya maisha. Maarifa yanaweza kukutoa kwenye udumavu wa ulokole yakakupeleka kwenye ukomavu wa ulokole, kwa sababu una roho ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka sasa nimwage, maana nasikia yameshajaa kwenye mkono wangu. Unaona nilikuwa nimenyosha hivi, lakini sasa ninashusha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kweli yote yameisha, yameingia mkononi mwangu. Uzuri yamemina wote mnaona, si ndio? Haya. Yale maji aliyomimina yako wapi? Bwana asifiwe. Haleluya. Maji yako wapi? Ni kweli yameingia humu? Ni kweli yameingia humu? Kuna tundu kwenye mkono wangu? Yameenda wapi? Tunajifunza maarifa. Sasa nataka nikueleweshe sasa ni kitu gani nimefanya, maarifa gani nimefanya, maji yakaingia kwenye glasi na akayayuka kwenye glasi. Haleluya.
Amen.
Roho ya maarifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiki kikombe kuna kitu nimeweka ndani ya kikombe. Mnakiona? Hii ni Pampers ya wanatoto. Nimeanza kuiweka hii Pampers, kuweka maji inanyonya maji. Sasa kama huna maarifa haya, mtu atakwambia lete 10,000, lete 5,000, maji yameingia wapi? Hayapo. Haleluya. Mshangilie Yesu kwa makofi. Lazima tuwe na maarifa. Maarifa ya Roho wa Mungu yanatutoa katika viwango hivi, yanatupeleka katika viwango vingine. Ndio maana watu wanapoteza fedha, wanapoteza mali nyingi, wanauza majumba, wanauza mashamba kwa kutokuwa na maarifa. Kitu kidogo tu. Hawa wanaojiita ni waganga wa kienyeji, mimi napenda kuwasema waganga wa kishenzi, wanawachukulia watu hela bure tu, yani hata bila gharama. Sasa Pampers inauzwa shilingi ngapi? Ni 500. Kikombe kinauzwa shilingi ngapi? 300. So umetoa 20,000, 30,000. Unasema mkono huu umekunywa maji. Haleluya. Ninakupa mfano huu Ili uelewe kwamba maarifa yapo, maarifa yapo. Na kama watu tuliokwisha kuokoka, lazima tupate maarifa ya Mungu, maarifa ya kimungu, tupate roho wa maarifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokuwa na roho ya maarifa, maana yake hutayumbishwa yumbishwa na vitu vidogo vidogo, kwa sababu tayari maarifa unayo. Lakini maarifa yanapatikana vipi? Andika kwenye daftari yako. Maarifa ya Roho wa Mungu yanapatikana vipi? Maarifa ya Roho wa Mungu yanapatikana vipi? Haya niliyokuonyesha sio maarifa ya Mungu wala ya kiroho. Sije kuandika kwenye daftari lako kwamba maisha ndio haya kikoma. Nimekuonyesha maarifa ya kawaida ambayo sio ya kimungu. Sasa maarifa ya Roho wa Mungu yanapatikanaje? Jibu ni kwamba ili upate maarifa ya Roho wa Mungu, jambo la kwanza lazima ujifunze neno la Mungu. Kama unataka kupata maarifa ya Roho wa Mungu, lazima upende kujifunza neno la Mungu. Watu wengi tumekuwa tukiingia makanisani. Unatoka nyumbani moja kwa moja unasema naenda kanisani. Lakini ukifika kanisani hauonyeshi kwamba umekuja kusikiliza neno la Mungu. Ukiingia ibadani saa hizi saa 4 kasoro mpaka tunapomaliza ibada saa 9 saa 10, ulishatoka zaidi ya mara 5 mara 6. Unaingia unatoka, unaingia unatoka. Wakati neno la Mungu linafundishwa, iwe ni kwa nyimbo, iwe ni kwa sifa, iwe ni kwa kusoma neno, wewe unatoka nje, neno la Mungu linakupita. Sasa utakuwaje na ujuzi, utakuwaje na maarifa ya Roho wa Bwana na wakati haukai kusikiliza neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae, utulie, usikilize kile mwalimu anachofundisha, kile kwaya inaimba, kile nyimbo ya sifa inaimbwa, ili utoke na kitu ambacho kimekusababisha kutoka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walimu wanaofundisha mashuleni wanafundisha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ukifika mwezi wa nne wangapi, huwa wanatoa mitihani. Ile mitihani inakuja kwa sababu mwalimu anataka aangalie kati ya wale ambao nilikuwa nawafundisha ni nani ambaye alikuwa anaelewa, ni nani ambaye alikuwa anasikiliza. Je, kuna mtu mwingine wakati mwalimu alikuwa anafundisha yeye alikuwa chini kwenye dawati anachora makatuni? Je, wakati mwalimu anafundisha kuna mtu mwingine alikuwa chini yeye anazungumza na watu wengine? Utakuja kuumbuka kwenye mtihani. Sasa neno la Mungu tunapokuja kujifunza sisi hatuna mtihani, ila utaumbuka yatakapokupata. Maana maarifa ya kile kitu ambacho kimekupata hauna. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfano, tunakuja mahali hapa, Roho wa Mungu anatufundisha kuhusu imani. Sasa mwalimu anafundisha kuhusu imani, wewe somo la imani huna na hutaki kulisikiliza, unapatwa na majaribu mba. Na ili ushinde majaribu, cha kwanza kabisa ni imani. Na wewe maarifa ya imani huna, lakini ulitoka nyumbani unakimbia, unasema naenda kwenye ibada. Na bahati nzuri umefika kwenye ibada na Mungu amesema na mtumishi wa Mungu kuhusu somo la imani. Ninatolea mfano. Lakini sasa hukukaa ukasikiliza vizuri somo la imani linaendaje, ili atakapokupata yale yanayohusiana na imani ujue maarifa, namna ya kuepukana nayo, namna ya kwenda nalo, kama ni uvumilivu, kama ni maombi, kama ni nini, vyote hivyo hauna. Utashinda huo mtihani? Utaushinda?
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikilize kile kinachofundishwa. Ukishasikiliza kile kinachofundishwa ndipo utapata maarifa. Maarifa huja kwa kufundishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi kuwa na roho wa maarifa wa Mungu ukaacha kuwa na hekima. Lazima mtu aliyejaa roho wa Mungu wa maarifa, hekima itakuwa ndani yake. Lakini kama umejaa roho ya maarifa ambayo haitoki kwa Mungu, unaweza ukakosa hekima. Utanishangaa. Lakini ngoja nikwambie ili uelewe kwamba unaweza ukawa na maarifa lakini sio ya Mungu na ukakosa nini? Hekima. Mfano, wasomi wanaosoma masomo ya afya ya udaktari waliobobea na hata wale ambao hawajabobea, hiki kitu ni nadhani hata mtoto wa darasa la 3 la 4 anaweza kaelewa kwamba sigara ni hatari kwa afya yako. Ukivuta sigara unajisababishia magonjwa kwenye mapafu yako. Sasa ukisoma ukaelewa kwamba ukivuta sigara itakusababishia matatizo kwenye afya yako, maanake tayari umesoma na umepata maarifa kwamba kila nikivuta sigara mapafu yangu yataharibika. Sasa kwa kuwa huna hekima ya Mungu, umesoma na unaelewa na huku unavuta. Sijui mnanielewa hapo. Ngoja nirudie tena. Nimekuambia maarifa huja kwa kusoma na kufundishwa. Sasa umefundishwa na umeelewa kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Lakini pamoja na kwamba wewe unaelewa kwamba ni hatari kwa afya yako, kwa sababu una maarifa ambayo sio ya kimungu, hekima huna, unavuta tena sigara wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na maarifa yatokayo kwa Mungu, utakuwa na hekima ya kuamua jambo kwa wakati. Naposema kwa wakati, simaanishi kwa haraka. Mtu mwenye hekima ukimpelekea jambo, Bwana, mimi hili na hili linanisibu, hili na hili mimi linanitesa. Mtu mwenye hekima ya Mungu hawezi kunyenyuka hapo hapo na kuanza kukwambia unajua natakiwa hivi na hivi, natakiwa hivi na hivi. Hapana. Atakujibu na majibu atakayokujibu hakika utalizika. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, kwa sababu ana maarifa, yale maarifa yalikwisha kuzaa hekima ya Mungu ndani yake, atakujibu kwa taratibu. Na hata kama ulikuwa unatarajia kupata majibu ya haraka, lakini akakupa majibu ambayo sio ya haraka, kwa sababu ana hekima na maarifa itokayo kwa Mungu, utatoka pale umeridhika na moyo wako uko salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa kama watu tuliokwisha kuokoka tujikite kufundishwa maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yatatupa maarifa. Yakisha kutupa maarifa, yale maarifa yatazaa hekima. Na haya maarifa haimaanishi kwamba ni maarifa tu ya hapa kanisani ya kimungu. Ukisha kuwa na roho wa maarifa wa Mungu na ukapata hekima itokayo kwa Mungu, itakuongoza hata kwenye kazi yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana yake ukiwa na biashara kazini kwako, tuseme labda nianze na wafanya biashara, lazima roho atakuongoza Kwamba huu ni wakati gani nifanye nini. Mfano, huu ni wakati wa joto. Unauza biashara ambazo zinaendana na hali ya feni. Huwezi kwenda kuleta makoti ukajaza pale makoti mazito mazito nini ukajaza pale ukategemea kupata hela. Manake roho wa hekima, roho atakuongoza kuleta vitu vinavyoleta baridi. Utaongeza maji yawe mengi, utaongeza juisi ziwe nyingi. Huwezi kujaza chumvi wakati huu, huwezi kujaza vitu ambavyo vinaleta joto wakati wa joto. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maarifa ya Roho wa Mungu wala hayahitaji elimu ya dunia. Maarifa ya Roho wa Mungu wala hayahitaji elimu ya dunia. Unaweza ukasema hapana, sio kweli. Kamuulize Daudi. Wakati jeshi la Waisraeli linavamiwa, linapigana, muulize Daudi alisoma wapi vita? Alisomea wapi? Chuo gani alisoma? Alikuwa ni mchunga kondoo, lakini aliyejaa maarifa ya Mungu, aliyejaa hekima ya Mungu, akajua kupigana na shujaa aliyewashinda wasomi. Mshangilie Yesu kwa makofi.
Amen.
Walikuwepo wasomi wanaojua kutumia bunduki, wanaojua kutumia silaha mbalimbali, lakini Goliati akisimama wote chini wanajificha, wanakuwa kama sisimizi pamoja na elimu zao. Lakini Daudi aliyejaa maarifa, aliyejaa hekima ya Mungu, pamoja na kwamba alikuwa ni mchunga kondoo, akasema huyo mimi nitamwangusha. Hakusema kwa akili zake, wala hakusema kwa elimu yake ya dunia, wala maarifa ya dunia. Alijivunia kile kilichoko ndani ya moyo wake kwamba ni kikubwa kuliko jeshi linalopigana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usijidharau ukasema mimi sijasoma, sikusoma, sikufanya hivi, sijasoma hivi. Hapana. Wewe tafuta roho ya maarifa kwa kusugua magoti, kwa kulisikiliza neno, kwa kufata mafundisho kwa makini. Ninamshukuru Mungu aliyo hai mbinguni kwa sababu katika madhabahu hii ninakuhakikishia kuna neno la Mungu la ukweli. Bwana asifiwe. Tunao walimu wanaofundisha neno la Mungu lisilogoshiwa. Sio neno la Mungu linalopakwa mafuta, hapana. Sasa kama huna ada au huna muda, Jumatano unakuja. Jumatano, Jumamosi, angalau unakuja na wewe unalishwa neno la Mungu, na wewe uwe na maarifa, yale maarifa ya kuzalie hekima. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusome kitabu cha Danieli, mtumishi wa Mungu. Tuangalie. Nimekwambia maarifa ya Roho wa Mungu hayahitaji uwe na elimu ya dunia, kwa sababu wapo watu ambao wana madigrii na manini, wana PhD sijui nini, lakini wanafanya vitu ambavyo vinamkosesha Mungu. Ni vitu vya aibu. We mtu umesoma, una fedha, umesoma na huku unakunywa pombe, miudendi na kutoka, unaenda hivi, unajikojolea nyingi. Ni elimu hiyo? Huna maarifa, huna roho ya Mungu, huna roho ya maarifa ya Mungu. Lakini ukiwa una elimu na uko ndani ya Yesu inapendeza sana jamani. Elimu unayo na uko ndani ya Yesu. Pombe haunywi, sigara hauvuti, na mambo mengine machafu hufanyi. Tena hiyo inaweza kukusababishia ukaishi maisha marefu. Danieli sura ya 5 mstari wa 12.
Mungu linasema, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa roho ya maarifa ilikuwa ndani ya Danieli. Wakati mfalme Belshaza ameota ndoto ambaye hakupata majibu, aliwaita wasomi, waganga, wasoma nyota, Waswahili, akawaita akawaambia, nitafasirieni hii ndoto, nimeshindwa kuelewa. Wote wakashindwa kuelewa. Lakini mfungwa aliyekuwa amefungwa, yeye amefungwa ni mwili, lakini roho yake haijafungwa, imesimama ndani ya Bwana. Yeye aliyekuwa amevaa nguo chafu katika mwili huu, lakini ndani amevaa roho ya ukweli ya Mungu. Wakamwambia yupo kijana mmoja gerezani anaitwa Daniel. Huyu anao uwezo, roho ya maarifa, roho ya upambanuzi iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo roho ya maarifa ya Mungu haihitaji elimu ya dunia hii. Ili uipate, jifunze neno la Bwana. Soma Biblia, sikiliza mafundisho, na isiishie kusikiliza tu, tunza moyoni mwako. Mwambie Bwana akupe roho ya kutunza maneno ya Mungu. La sivyo utakuwa unasikiliza lakini hautunzi. Mtu mwenye roho ya maarifa na hekima ya Mungu, mimi huwa namfananisha na mnazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnazi si mnaufahamu? Mnazi unapoupanda wenyewe unasema sasa huyu bwana amenipanda, najua anataka kula matunda yangu, sasa nitamkomesha. Mimi kwanza naweka mizizi. Mnazi huwa unaweka kwanza mizizi, unaenda chini kabisa, chini kabisa. Anasema najua na upepo unaweza ukaniangusha. Ule mnazi unaweka mizizi kwenda chini, halafu unapanda juu. Ukifika futi 8, 9, 10, 12, unasema hapa nikiweka matunda huyu bwana atakula matunda yangu. Mnazi unaenda mpaka juu, tena unaangusha na makuti, unaenda juu sana, ndipo unaweka matunda. Unasema sasa hapa wakula matunda yangu atafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Upepo ukija, mnazi unafanya hivi. Unasema huu mnazi leo utaanguka, ngoja nisubiri nazi niziokote. Utakaa mpaka asubuhi, nazi hazianguki. Utakaa mpaka asubuhi. Mwenye maarifa ya Mungu utamsubiria ukisema huyu ataanguka, kesho ataanguka. Unaona anaenda tu anamienda mienda hivi, lakini anaondoka, anaondoka. Kama ni majaribu anapita kwenye majaribu, anaondoka, anasimama. Yakija mawimbi, mizizi alishaweka, mizizi alishaweka, anasimama kwa sababu ana maarifa ya Mungu. Anajua ni imani, haya ni mapito ninapita, haya ni mapito ninapita, alishaweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama pale ulipo kwa miguu yake. Tumwambie Bwana atupe roho ya maarifa. Haiwezekani kuendelea mbele bila kuwa na roho ya maarifa. Wimbo wa kuabudu kwa ufupi, halafu tutamwambia Bwana atupe roho ya maarifa inayotoka kwake. Haleluya.
Amen.
Bwana Mungu, tunakuja kwako, utufanye kama.
Wewe ni wa thamani zaidi. Amenena, pokea kwa jina la Yesu. Kila unachokistahili, inawezekana ukupata elimu sio sababu yako. Wewe ni wazazi pengine walishindwa kulipa ada 20,000.